Unahadisia vipi siku hizo ambazo wewe umetumia dawa?
Fanyaje?
Hujanielewa, hujanisikia?
Sijaelewa, nimesikia au sijaelewa?
Nasema hivi, siku ulizotumia dawa unazizungumziaje? Ukifanya tathmini yako ya tokea uanze kutumia hadi leo ambao umekuja. Leo ni siku ya ngapi na kuna mabadiliko gani katika mwili wako? Kipi unataka kuzungumza? Kipi unataka kushauri? Kipi unataka kusema? Hilo ndio kwa target ya swali langu.
Mabadiliko yapo,
Mm.
maana kabla sijaanza kutumia dawa nilikuwa nasumbuliwa kuumwa kichwa mara kwa mara, mwili kuishiwa nguvu, kizunguzungu,
Mm. Mm. Mm.
yaani ulikuwa muda mwingi mwili unakuwa hauko sawa, lakini baada ya kutumia dawa sasa hivi namshukuru Mungu niko sawa, hali zote zile sizisikii.
Mm. Hizo zote uzisikii. Hello.
Hello. Domina
Nzuri, hali yako?
salama, usiniambia nikupigie hapa dakika
Na mimi kila dakika na watu, basi nipe tena dakika 10 za nyongeza.
Mungu akijali.
Haya. Unasema?
Kwa hiyo toka nimetumia dawa, toka natumia najisikia vizuri sasa hivi.
Mm. Zile hali hazipo tena.
Zile hali.
Mm-hmm. Hadi leo ni siku ngapi umetumia dawa?
Nikihesabu
Una umri wa miaka mingapi? Ya wakati mwingine umri nao unachangia.
22.
22, huwezi kukumbuka umetumia dawa muda gani?
Mimi nilikuwa natunza tu kumbukumbu tarehe ya kurudi basi, ila hiyo kwamba kutumia dawa sikumbuki.
Kazi. Nikuulize maswali ni ambayo si ya lazima sana, lakini yatanipa picha ya muono wako ukoje. Ulipopata taarifa hii ya kuwa positive, kitu gani ulichukua? Yaani mtazamo wako ulikuwaje? Yani kwa mfano ndio umepewa taarifa bwana positive, mtazamo wako ulikuwa vipi?
Mtazamo wangu maana ni jambo ambalo nilikuwa silitegemei. Kwa
Umeolewa?
kipindi hicho nagundua swala hilo nilikuwa nimeolewa sasa hivi.
Na?
Kipindi nimegundua swala hilo kwamba positive nilikuwa nimeolewa, ila sasa hivi hapana.
Na uliachika? Uliachika kwa sababu gani?
Ni sababu tu ndogo ndogo za kawaida.
Mlikaa kwenye ndoa miaka mingapi?
Miaka 2.
Miaka 2. Huyo mtu alikuwa na umri gani alikuwa? Hello?
Halo.
Habari yako bwana?
Nzuri bwana, kazi.
Salama tu. Kama dakika 3 tunaweza kuzungumza. Kama maneno marefu zaidi hapo nipe dakika 10.
Aha, okay. Basi tutakupigia baadaye.
Haya kaka, asante. Aha.
Alikuwa na miaka kama 30 au 29.
Kwa akili zenu zitaka kufanana, si ndio? Au unaonekana ni mkorofi sana.
Hamna bado.
Ndio maana akaamua kuacha. Na staili ya kuacha tutaacha 100. Utaoa unaacha, utaoa unaacha, au utaolewa utaacha, utaolewa utaacha. Kitu gani umejifunza katika staili hiyo ya kuachika?
Kabila gani?
Mm.
Mwene wachu sio?
Mm.
Hongera bwana. Mbona wao hawana tabia hiyo ya kuachika? Wewe umeitoa wapi? Au Mswahili wa Ujiji, maana Waswahili nao wana shida yao.
Kwani kuachika ni tabia ya mtu?
Kuna tabia fulani ya ujeuri ya majibu, unaambiwa hivi unajibu hivi, maana wakati mwingine watu wanakuwa korofi kama zile shuka za Kigoma zile. Mwanamke hujui la kumjibu mume au nini, hatimaye mume anaona he, haya bwana, ngoja nikimbie,
Hamna, inatokea tu katika maisha.
au riziki tu inakuwa imeisha.
Mm.
Lakini mimi na itikadi hiyo, kuna wanawake wengi wanasababisha ndoa zisidumu. Niko sawa au siko sawa?
Hamna, kila mtu na mawazo yake, kila mtu anafikiria vile anavyoona kwamba ni sahihi.
Aha.
Mm.
Kwa hiyo nikisema wewe hauko sawa nitakuwa niko sahihi. Ni mawazo yangu tu haya.
Ah, unaweza kwa mawazo yako unaweza kuona sahihi, ila na mimi pia naweza nikaona sio sahihi.
Ya, wewe lazima uvutie kwako.
Na kila mtu lazima avutie kwake siku zote.
Halo. Salamu, hali yako? Ukinipa dakika 10 hivi nitakushukuru kama utaamua kufanya hivyo. Haya. Leo nilikuwa napita kwenye mtandao nikamwona mchungaji mmoja. Sasa siku hizi watu wameendelea mpaka mwanamke anakuwa mtume. Sasa hii habari kubwa sana hii. Maana huyu anatoa mitume naye kazi. Anasema maneno kidogo ukiyasikiliza yana maana maana kidogo. Anasema kitu kidogo kinaweza ikavunja mahusiano. Yaani mtu ile unaweza ukazungumza lugha ambayo ikafanya ndoa ivunjike. Yaani ile mtu kutokujua ili linafaa kumjibu mtu, ili alifai kumjibu mtu.
Mm.
Siku hizi tumeendelea bwana. Kuna mtume mwanaume, kuna mtume mwanamke. Kazi kwenu sasa hivi waumini. Chagua tunaongozwa na nani, na mwanamke mwenzio. Okay. Miaka 22 umesema, si ndio?
Mm.
Ukipata mume mwingine usiachike bwana, si vizuri dada yangu. Utulie kwa mume. Unajua heshima ya mwanamke ni mume, heshima ya mwanaume ni mke. Au hii kwako imekaaje?
Ndio iko hivyo kwa kila mtu, ndio iko hivyo kwa kila mtu.
Ukipunguza ujuaji, lakini ukipunguza ujuaji, inaonekana mjuaji sana.
Mm? Nani mimi?
Kwa Msigwa hapo unajifanya hujui kuongea mpaka hujui siku zako za kutumia dawa. Haya bwana, mimi nafurahi kukwambia uko negative. Mstari mmoja negative nzuri sana. Kwa hiyo nakupa miezi 3 ya kuhakiki. Utatumia dawa mara 2 ndani ya miezi 3. Baada ya hapo unialike nije kula mpunga. Au harusi itakuwa ina wali ya mkeka
Mm, ya kimya kimya.
ya kimya kimya. Haya basi, ujue unialike dokta bwana, tunakualika wali. Lakini nikianzisha, kwa sababu mabinti wengi wanapona HIV, nikianzisha mama mnanipa koti au vipi, itakuwa niko sawa?
Tunakupa nini?
Maana ukienda kuoa hivi unaambiwa utoe nini, utoe koti la baba, koti la shangazi naye ana chake. Sasa Msigwa alofanya kazi ana kipi?
Ah, we dua, tutakuombea dua.
Ah. Yaani mimi wa kupewa dua tu. Haya bwana. Kwa mimi nawe sasa miezi 3 dada yangu, kakae kufanya shughuli zako huko, lakini please nakusihi usikutane na mtu ndani ya miezi 3.
Mm.
Tuendelee kutumia dawa mara 2 sasa kutoka leo. Usikariri tu sasa Tarehe ya kurudi, lakini kariri na siku unaotumia dawa.
Mm.
Itakuwa nzuri zaidi. Kwa hiyo baada ya miezi 3 njoo.
Niendelee kutumia dawa vile vile, si ndio?
Lakini asubuhi, sasa hivi asubuhi na jioni
Sasa kama kuna nini ile 4A9 ile
nunua. Yule mwanaume atoe hela, seti ujanja. Umeshapona negative, ambia anunue dawa.
na inagharimu shilingi ngapi?
Utumie asubuhi na jioni. Nafikiri dozi moja inaweza ikakusogeza hata miezi 2 au mwezi miwili na nusu, inaweza ikakusukuma kidogo.
Inakuwa shilingi ngapi?
Nitakwambia bei yake, si unaijua bwana. Leo hujui bei yake?
Ile 280,000?